Naibu Rais Rigathi Gachagua aliwasili Kopsiro katika eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, akiwa ameambatana na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, gavana wa kaunti hiyo Kenneth Lusaka na viongozi wengine wa muungano wa Kenya Kwanza kutoka eneo hilo.
Juu ya mbao hizo.
Na hapa naibu rais Rigathi Gachagua aliwazomea upinzani akisema serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Rais William Ruto haina wakati wa kufanya siasa za mwaka 2032 bali kuwafanyia Wakenya kazi.
Wengine watu wetu wamepotea, wanaongea mambo ya uchaguzi ya 2032. Those are people who are lost. We are only one year in office. How can you discuss 2032? Even 2027 is a premature debate. Si ndio? Mimi sitaki mtu anihusishe kwa hiyo debate ya 32 na nini. I am busy nikisaidia rais kufufua uchumi.
Rigathi amewataka viongozi waliochaguliwa kupitia muungano wa Kenya Kwanza kutilia maanani zaidi maendeleo na mikakati ya kuinua uchumi wa Kenya na kusema mahangaiko ya sasa ni ya muda tu.
Let us focus on assisting President William Ruto to get this country on the right economic trajectory. That is what is important for this country now.
Siasa ya ubabe kati ya chama cha Ford Kenya na UDA katika muungano wa Kenya Kwanza haukusazwa nyuma, huku seneta wa kaunti ya Bungoma Wafula Wakoli akisema ni lazima katibu wa chama cha UDA Cleophas Malala awaheshimu vinara wa muungano huo.
Respect is a two-way traffic. Unaniheshimu na ninakuheshimu. Kama ndoa inafanya kazi, kama mkataba unafanya kazi, mbona mtu ambaye amejiunga aliingia kwa nyumba kwa mgongo aanze kuonyesha viongozi wa Kenya Kwanza vidole, na tuko na serikali chini ya Mheshimiwa William Samoei Ruto?
Ile mtu ambaye anakonganisha chama ya UDA na Ford Kenya, mimi leo nataka niseme hapa, shetani afanye namna gani? Tunataka Ford Kenya na UDA wakae vile tulivyopiga kura.
Kwamba ni vyema uweze kuheshimu naibu wa rais. Yale maongezi unayoongea, na wewe ni mmoja wa wale ambao tuliunda hii serikali pamoja, haiwezi kujenga nchi hii yetu.
Naibu rais pamoja na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula walisema vyama vilivyo katika muungano wa Kenya Kwanza lazima viheshimiwe kwa kazi waliofanya kuunda serikali ya Kenya Kwanza Agosti 9.
Kenya is a multi-party democracy na lazima tushirikiane. MCA wetu wa hapa ni wa Ford Kenya, MCA wa pale chini Mama Joan ni wa UDA. Wote ni watoto wetu, lazima tutembee pamoja, tufanye kazi pamoja, ili tusije kurudi tena katika Bungoma yetu kuangaishana katika matanga. Ukitaka kwenda matanga unauliza watu mmejipanga namna gani?
Huyu Papa wa Roma ni kiongozi wa maana katika taifa la Jamhuri ya Kenya. Na siku tulikuwa pale tunapigwa na ile watu ya Azimio. Siku yeye na Musalia walikuja katika kambi yetu, ndio uongozi wetu ukapatikana na mambo yetu ikakaa sawa sawa. Kwa hivyo tunaomba viongozi tuheshimu wale ambaye tulifanya kazi na hawa.
Hata hivyo, viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza waliohudhuria hafla hiyo wamewakashifu viongozi wa upinzani kwa kuleta masharti mapya katika mazungumzo yanayoendelea katika muungano wa Kenya Kwanza na Azimio.
Kitu hii serikali inahitaji tu ni muda, subira na muda, time and support. Serikali hii ilikuta wakiwa wametoa vitu ndani yote, na serikali iliyopita walitoa matumbo, kama ni ng'ombe matumbo ilitolewa yote.
Usikisikia Raila Odinga amenyamaza asemi, inamaanisha amechukua mafuta kidogo anakula. Sasa hivi vile nimeona ameanza kuongea ni kama ile mafuta alichukua imekwisha. Mimi naomba wewe Bwana Riggy G, kuanzia leo kama iko mafuta Raila Odinga anachukua State House, Funga hiyo mifereji kabisa, chukua hiyo mafuta uletee watu ya Mount Elgon ujenge barabara. Mungu awabariki sana.
John Makuba, K24 TV.